Kwa jengo hili ambalo tupo la makao makuu, tunaishukuru serikali sana sana. Ni jengo la mfano ngazi ya kidunia, sio tu ngazi ya kibara, ngazi ya kidunia. Na baadhi ya wageni wanaoliona wanashangaa, wanasema mmepata mkopo kutoka IMF au World Bank. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuhakikishie kwamba gharama za kujenga jengo hili ni bilioni 129.7, zote ni fedha za ndani. Kwa hiyo pia tusaidie kufikisha shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikuhakikishie pia kwamba maboresho haya ambayo serikali inafanya ya miundombinu, ya rasilimali watu, yameleta mchango mkubwa sana katika ubora wa utoaji haki ndani ya nchi hii.
Alichokisema Jaji Mkuu, siri ya mafanikio yenu ndio kile kile nao umekisema.
Nashukuru sana.
This means eneo lenu mna ushirikiano mkubwa sana.
Ndio.
Knowledge alionayo mtendaji mkuu wa mahakama ndio hiyo knowledge alionayo jaji mkuu, bila shaka jaji kiongozi, majaji wote na wasajili na kadhalika.
Nashukuru sana. Ndio. Ndivyo hivyo na msajili. Yeah. Yeah.
Lakini kwa kweli nikiri kwamba kuna mabadiliko makubwa kwenye sekta ya mahakama.
Ndio mheshimiwa. Nashukuru.
Huu muhimili bwana, hii miaka hii mmefanya mambo makubwa sana.
Tunashukuru.
Huwa nikipita pale Butiama naangalia ile mahakama ya wilaya,
Ah, ndio. Yeah.
ninaona mnavyo improve mahakama za mwanzo pia, lakini mnajenga mahakama nyingine, vituo jumuishi.
Za mwanzo, yeah.
Unavyosema value for money, unaiona
Value for money. Naam.
na tunapata hizo feedback.
Ndio.
Tulikuwa naongea na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia, anakiri kwamba Tanzania imefanya maajabu kwenye matumizi bora ya fedha za mahakama.
Nashukuru. Yeah.
Lakini umeenda New York, Washington,
Washington DC. Yeah.
jaji mkuu alikuwa ananipa feedback.
Ndio.
Feedback tunayoipata pia kutoka makao makuu ya World Bank ni very positive kwa namna ambavyo mahakama imesimamia vizuri fedha mlizopata kwa mkopo uliochukua na serikali kwa ajili ya kuimarisha sekta hii.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Lakini nimeona makubwa kwenye IT.
Ndio. IT, sawa sawa.
Jaji mkuu alisema, sasa nikasema siku moja akaniambia uje utembelee.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli mna maajabu kwamba naweza nikaona real time information ya mahakama ya wapi inafanya nini, shauri gani linafanyika leo, ni kusikiliza mashahidi au hukumu inatolewa, kwamba hiyo taarifa unaweza ukaipata hapa.
Nashukuru. Real time. Nini? Ndio. Yeah.
Lakini malalamiko ya wananchi, call center, kwamba kutakuwa na watu full time masaa 24 kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia masuluhisho, sio kero for the sake ya kero, lakini tupate majawabu ili kuondoa mashaka walionayo wananchi.
Call center. Yeah. Full time. Yeah.
Mambo niliyoyaona hapa huenda nitaota, maana tulikuwa tunaona kwenye manchi yaliyoendelea, lakini leo tunayaona Tanzania kwa gharama zilizotolewa na bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Kwenye nchi yako. Yeah. Serikali. Kabisa.
Lazima tumshukuru Rais wote, kuanzia wa kwanza alikuwa na wazo, wa awamu ya tano aliyoanza kulitekeleza, lakini kwa kweli wa awamu ya sita kwa sababu amekubali kutoa fedha zote consistently mpaka tukamaliza tukafikia hii hatua.
Ndio. Kabisa. Consistently. Mpaka kabisa. Kabisa.